Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Viongozi wa Mlima Kenya wanaendelea kumkataa William Samoei Ruto, huku William Samoei Ruto akiendelea kujipanga vile ambavyo ataelekea kwenye ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Wabunge na magavana, maseneta wote wamekuja kujitenga na William Samoei Ruto. Hivi majuzi William Samoei Ruto aliitisha mkutano na wabunge kule State House, lakini ni wachache sana ambao walihudhuria ule mkutano. Na hata baada ya kuhudhuria ule mkutano, wale wabunge walimuonya William Samoei Ruto kuhusiana na ziara yake ya kuelekea kule Mlima Kenya, na ni lazima ajipange vile ambavyo atatafuta umati na wafuasi ambao watamsifia wakati atakuwa kule Mlima Kenya, kwa sababu sasa hivi ground ni kubaya sana. Na siku ya leo watazamaji wangu, tunapata ripoti zingine ya kwamba jioni ya leo William Samoei Ruto amepanga mkutano na magavana kutoka kule Mlima Kenya, lakini ni magavana wanne tu ndio wameconfirm ya kwamba watakuwa wanahudhuria ule mkutano wa William Samoei Ruto pale State House kwa ajili ya kupanga hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Yaani watazamaji wangu, ni kama kila kitu ambacho William Samoei Ruto anajaribu kifanya sasa hivi kuelekea kule Mlima Kenya katika hizi ziara zake za maendeleo, haya mambo yake yanaenda mrama na hayaendi vile ambavyo yeye anataka. Viongozi wamejitenga na hawataki kujihusisha na William Samoei Ruto wakati atakuwa kwenye ziara zake kule Mlima Kenya. Watazamaji, kuna ujumbe fulani ambao tunaupata siku ya leo kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka na tayari yametendeka, huku William Samoei Ruto akiendelea kujiandaa kuelekea kule Mlima Kenya. Na ripoti zinasema ya kwamba watazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa aanze ziara zake za maendeleo tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Lakini baada ya kusikiza maoni tofauti kutoka kwa wale wabunge ambao alikuwa wamefanya mkutano na wao pale State House, William Samoei Ruto amebadili hiyo ziara yake na kuipeleka hadi tarehe 31. Ndio sasa ataelekea kule Mlima Kenya kuanza zile ziara zake za maendeleo. Watazamaji, nataka niwasomee huu ujumbe kutoka pale kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anajiita the Son of the Soil. Na jambo la kwanza linasema ya kwamba William Ruto was set to begin his Mount Kenya tour on Monday, March 24th, 2025, but he has been advised to postpone it. The tour will now start on March 31st, 2025. The postponement follows advice from intelligence to Ruto that the situation on the ground is still hostile and action is needed before the visit. Watazamaji wangu, ni lazima William Samoei Ruto akae chini na ajipange tena vile ambavyo ataelekea kule Mlima Kenya, kwa sababu mambo kwa ground bado ni tofauti sana kwa upande wa William Samoei Ruto, na huenda akapokelewa kwa njia ambayo sio nzuri. Sasa hivi ni zaidi ya miezi 6 bila kuelekea kule Mlima Kenya, na kwa hivyo ni lazima atafute mbinu nzuri ambayo ataitumia kuelekea kule Mlima Kenya na kuwafurahisha watu wa Mlima Kenya ili waweze kumkubali tena. This week, Ruto met 23 MPs from Mount Kenya, promising each 500,000 Kenyan shillings for every successful rally they organize in the area. Watazamaji, niliwaelezea kwamba William Samoei Ruto atagharamika sana katika hii ziara yake ya maendeleo kule Mlima Kenya na ziara zake za kisiasa, kwa sababu ni lazima atumie pesa ili kupata umati, atumie pesa ili Wakenya waweze kuhudhuria zile mikutano zake. La sivyo, watazamaji wangu, itakuwa ni vigumu kulingana na vile ambavyo hali ilivyo pale kwa ground, William Samoei Ruto kupokelewa tu bila kufanya jitihada zozote. Each MP was given 2 million to buy foodstuffs and distribute to voters and attempt to win favor and prevent heckling during the president's visit. Watazamaji, hizi ni habari ambazo nilikuwa nimewaandalia hapo awali kuhusiana na kile ambacho kinafanyika sasa hivi kwenye maeneo bunge kadhaa kule Mlima Kenya. Tayari wananchi wameanza kupewa vyakula kama vile maharagwe, mchele, na kando na hiyo, wakati William Samoei Ruto atakuwa anazuru kwenye hayo maeneo bunge, kila boma litapatiwa shilingi 2,000 ndiposa waweze kumkaribisha William Samoei Ruto vizuri, waweze kumpigia shangwe na nderemo kuliko kumheko. Hii yote ni mbinu ambayo William Samoei Ruto anaitumia ili kuhakikisha kwamba anakubalika tena pale Mlima Kenya. In the meeting, MPs were advised not to request the progress of the projects as it could lead to backlash from the public. It is also agreed that bodaboda operators will receive 5,000 each before the event, with instructions to transport 3 individuals to cheer Ruto and push the narrative that Mount Kenya still supports him. Hiki kitakuwa ni kipindi kigumu sana watazamaji wangu kwa William Samoei Ruto, kwa sababu sidhani kana kwamba hawa wanabodaboda ambao watapewa shilingi 5,000 wataweza kuwa convince Wakenya wale wengine ambao wanampinga William Samoei Ruto wakuje kwenye mikutano za William Samoei Ruto, na huenda mambo yakamgeuka William Samoei Ruto kinyume na vile ambavyo anapanga sasa hivi. Mambo kwa ground pale Mlima Kenya huenda yakawa ni tofauti. Tonight, Ruto is set to meet with Mount Kenya governors ahead of his visit, but only 4 have confirmed attendance. Na hawa magavana wanne watazamaji wangu ambao inasemekana ya kwamba wao wamekubali kuhudhuria ule mkutano pale State House ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, Muthomi Njuki, kuna Cecily Mbarire wa Embu na kuna Isaac Mutuma wa Meru. Hao tu wanne watazamaji wangu ndio wameweza kumhakikishia William Samoei Ruto kwamba watakuwa wanaelekea pale State House kuhudhuria huo mkutano wake, lakini magavana wale wengine wote bado hawajafanya uamuzi kuelekea State House, kwa sababu watazamaji wangu sasa hivi kuna viongozi ambao wanajua vizuri kujihusisha na William Samoei Ruto ni kama kujikosesha kura za mwaka wa 2027. Na ndio unaona magavana, maseneta na wabunge wengine hawataki kumkaribia William Samoei Ruto kwa sababu UDA na William Samoei Ruto imekuja kuchukiwa pale Mlima Kenya. Na kiongozi yoyote ambaye anaonekana kujihusisha na William Samoei Ruto, huyo anaonekana ni msaliti, na kwa hivyo wananchi hawawezi kumchagua tena pale mwaka wa 2027. Na ndio unaona itakuwa ni vigumu sana kwa William Samoei Ruto kufaulu kwenye hizi ziara zake za Mlima Kenya za maendeleo ambazo inasemekana ya kwamba atakuwa anaanza tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka wa 2024. Huku Rigathi Gachagua akiendelea kupata umaarufu zaidi ya William Samoei Ruto, Mlima Kenya sasa hivi ni kama imefanya maamuzi ya kwamba kwa vile ambavyo huyu William Samoei Ruto alimsaliti Rigathi Gachagua, basi hivyo hivyo naye ndio alikosa support ama alijiondoa kwa watu wa Mlima Kenya ama jamii ya Mlima Kenya. Na ndio unaona imekuwa ni vigumu sana William Samoei Ruto kuelekea kule Mlima Kenya, na hata sasa hivi anafanya tu majaribio aone vile ambavyo ground ilivyo. Na kama William Samoei Ruto atapokelewa vibaya kule Mlima Kenya, basi hata mwaka wa 2027 kwenye zile campaigns ama mwaka wa 2026 yeye na kampeni zake ni kama hatozipeleka kule Mlima Kenya. Na kumbuka sasa hivi kuna hii serikali ya broad based government ambayo imetengenezwa kati ya chama cha ODM na serikali ya Kenya Kwanza. Na hii yote inafanyika huku viongozi kutoka kule Mlima Kenya wakiendelea kupoteza nafasi zao, ndiposa huyu Raila Amolo Odinga aweze kuingia ndani ya serikali kikamilifu. Na kwa hivyo kulingana na vile hali ilivyo kwa sasa, watazamaji wangu, huenda kwenye kile kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027 mambo yatakuwa ni magumu sana pale Mlima Kenya kwa William Samoei Ruto kukubalika, kinyume na vile ambavyo alikubalika pale mwaka wa 2022. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi ziara za kisiasa pamoja na maendeleo ambazo William Samoei Ruto anatarajiwa kuzianzisha hivi karibuni kule maeneo ya Mlima Kenya, huku Wakenya wakiwa na matumaini ama watu wa Mlima Kenya wakiwa na matumaini ya kwamba William Samoei Ruto katika hizi ziara zake ataenda kukamilisha yale mambo ambayo aliwaahidi, maendeleo ambayo alianzisha, miradi ambayo ilikwama kama imekamilika sasa hivi. Na hilo ndio jambo ambalo watazamaji wangu linampea William Samoei Ruto kipindi kigumu sana, kwa sababu kama ataelekea kule na yale mambo ambayo alikuwa amewaahidi bado hajaweza kuyatimiza, itakuwa ni vigumu sana kwake kukubalika na kuendelea na zile ziara zake kwa njia ambayo ni ya amani. Na hata kama William Samoei Ruto ataenda kule Mlima Kenya, niko na uhakika kabisa kuna maeneo bunge kabisa ambayo hawezi akaenda kufanya maendeleo, hasa kule upande wa Mount Kenya West ambako ni kwa Rigathi Gachagua.
hasa kule Nyeri, kule kwenye eneo la Rigathi Gachagua. Huko ni eneo ambalo William Samoei Ruto amekuja kujitenga nalo kabisa, kwa sababu lile eneo liko na wafuasi wengi sana wa Rigathi Gachagua. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.